Shirika la Chakula na Kilimo limetoa wito wa kuongezwa kwa uwekezaji katika ufugaji endelevu wa samaki huku mahitaji yanayoongezeka ya samaki yakizidisha shinikizo kwa samaki wanaovuliwa maziwani. Mkurugenzi wa shirika hilo kuhusu uvuvi na ufugaji samaki, Profesa Manuel Barange, amesema kuwa usimamizi thabiti wa uvuvi, ubunifu na shughuli endelevu za uzalishaji zinahitajika ili kuimarisha uzalishaji huku mifumo ikolojia ya majini ikilindwa.
Ripoti ya hivi punde ya Shirika la Chakula na Kilimo kuhusu hali ya uvuvi na ufugaji samaki duniani inaonyesha kuwa mahitaji ya vyakula vya majini yanaongezeka huku shinikizo zikizidi kwa uvuvi duniani na hivyo kuibua wasiwasi kuhusu uendelevu wa kudumu wa samaki. Shirika hilo linaonya kuwa uvuvi wa samaki kupita kiasi ni changamoto kuu inayotishia mifumo ikolojia ya baharini na riziki za mamilioni ya watu wanaotegemea sekta hiyo.
The total availability of aquatic animal foods for human consumption is expected to project to increase, excuse me, is projected to increase in most regions, but not in Africa, where it is expected that the growth in the sector will not keep up with the demands of a growing population. And this is a food security concern.
Ripoti hiyo inakariri haja ya ufugaji samaki ili kuziba pengo baina ya ongezeko la mahitaji na kiwango cha samaki kinachopungua.
Aquaculture's growing role in the sector, marine capture fisheries remains vital for food, for livelihoods, and for sustainable development. And a stable production supports its services. However, the sustainability of marine fisheries is an ongoing concern.
Ripoti hiyo inaangazia uwezo ambao haujatumiwa wa kuimarisha uzalishaji katika ufugaji samaki, ikisema kuwa uwekezaji, usaidizi wa kitaalam na sera mwafaka ni muhimu katika kuimarisha ukuaji.
This 62.4% of sustainable stock has deteriorated 2.1% from the previous assessment 2 years ago. And this is driven by a number of things: methodological adjustments, more stocks arriving into the calculation that were not in the calculation 2 years ago, but also deterioration of sustainability in specific regions.
Nduta Mokami, Darubini.